Tarehe 17.
Naam,
Leo tarehe 17.
17.
Unaona sasa dakika moja imeshatengeneza mstari wa negative.
Mm.
Hata ingekuwa positive akiwa andika ndani ya dakika moja hiyo imeshaandika mstari.
Okay.
Sasa pigania kuifanya damu kuwa nyepesi.
Ndio. Kwa hii tunayotumia sasa hivi.
Sasa kilicholeta jibu ni hii.
Ndio.
Nakumbuka group lako ni O, sio?
Naam, oh.
No. Unaweza kutumia hata kitunguu, lakini hii ni kwa sababu ni nguvu kubwa.
Kitunguu natumia hiyo. Uliniambia wiki ile ishe. Mwanzoni nakunywa.
Sasa hii nafikiri na itakusaidia zaidi.
Aha. Ni asubuhi na jioni.
Na inategemea hata mara mbili mara tatu.
Okay. Tangawizi, karafuu nachemsha na kunywa.
Unakunywa. Sasa ipendelee kunywa kwa sababu damu yako inakwenda taratibu taratibu.
Taratibu.
Sasa ukipendelea kunywa itaifanya iwe nyepesi.
Enda haraka sawa.
Ikiwa nyepesi ama takataka yote itakuwa imeondoka.
Sawa.
Inatokea huyu mpaka sasa hivi ni nusu saa au imezidi kidogo.
Toka tupime.
Kunywa.
Nusu saa imepita.
Nusu saa imepita kama dakika 45, sio?
Haifiki, yaani kwenye 40, 35, 40.
40.
Eh.
Na kuifanya hata kama ndio chai yako ya asubuhi, kama kile unakunywa chai,
Na siku hizi sinywi chai kwa ajili ya sukari, sinywi kabisa kwa basi nishapata.
basi ukunywa hiyo hata sukari utaisahau.
Sawa. Maana sasa hivi chai yangu ni ile dawa ya kuchemsha ndo chai na kiasi changu cha kuchemsha basi.
Yani basi ukinywa hii hata sukari utaisahau.
Ah, okay.
Hautosumbuliwa na sukari kabisa, yani sukari haitakusumbua. So ni damu tu ina
Ah, ah, okay.
stuck.
Sawa.
Na tangawizi ikiwa mbichi inakuwa nzuri kuliko hii ya unga.
Ah, nilikuwa natafuna. Ah, ile unatwanga.
Si unapika chai.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Kuna vile vitu vya kufinya au una blender unachanganya na karafuu unapika chai.
Pika chai.
Chai unakunywa.
Chai kama nimekunywa vizuri kabisa, haina